Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Morogoro Lwatole Sanare wakati wa ufunguzi wa mafunzo ya jumuiya ndogondogo za kipolisi nchini mkoani hapa, mkuu wa wilaya ya Morogoro Bwana Bakari Msulwa anaeleza namna kampuni za ulinzi zinavyofanya udanganyifu.
Kampuni ya ulinzi yamekuwa yakijihusisha na udanganyifu mkubwa sana, kama vile kuajiri walinzi wasiopitia mafunzo ya aina yoyote ya kiulinzi, achilia mbali mafunzo ya weledi, kuwapa silaha walinzi wasiojua matumizi ya silaha, inavyoshikwa silaha yenyewe au inavyohifadhiwa, kuwapa walinzi silaha mbovu, kuajiriana kindugu, kuajiri watu ambao umri wao umevuka uwezo wa kufanya kazi ya ulinzi na pia kutowalipa mshahara stahiki walinzi hao.
Kufuatia udanganyifu huo, mkuu wa wilaya ya Morogoro Bwana Msulwa wakati akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Morogoro akalazimika kutoa maagizo kwa kamanda wa polisi mkoani hapa.
Ninazo taarifa za kampuni nyingi za ulinzi kuwa na kesi za madai na wateja wao wanapoibiwa palipo walinzi wa kampuni husika. Hii ni hasara kwa mteja, lakini ni aibu kwetu sisi viongozi wenye jukumu la kulinda raia na mali zao ambao tunatoa vibali vya kampuni hizi kufanya kazi. RPC na kuagiza kufanya ukaguzi wa kampuni zote na wote wanaotoa huduma za ulinzi mkoani kwangu ili kuhakiki kama wanakidhi vigezo vya kutoa huduma ya ulinzi, na wasiokidhi vigezo wafungiwe mara moja kutoa huduma hizo. Nataka unipe taarifa ya utekelezaji wa agizo hili ndani ya miezi 3 kuanzia hii leo.
Kwa upande wake, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi makao makuu SACP Narsisi Misama na mtendaji mkuu wa programu unganishi wa walinzi binafsi nchini Bwana David Rwegasore wanaeleza mchango wa walinzi binafsi katika kuimarisha usalama.
Kwa hiyo miongoni mwetu ndiko wahalifu waliko, miongoni mwetu ndiko wanakotoka wahalifu, lakini pia huko huko ndiko uhalifu unakofanyikia. Sasa tukaja na hii falsafa ya kuishirikisha jamii ili tusaidiane nayo katika kudhibiti uhalifu.
Ili waweze kutambua majukumu, wajibu na maana halisi ya kazi ya ulinzi, waweze kuitekeleza kazi hiyo kwa ufanisi mkubwa. Programu hii ili iweze kutoa matunda yaliyokuwa sahihi.
Nikiripoti kutoka mkoani Morogoro, mimi ni Cleophas Sidi, EATV saa moja.